Unaposema revival of Holy Spirit au Holy Spirit revival, ni kwamba huyu Mungu tuliye naye aliyesema kwamba sitokuacha yatima bro, ila nitakupa huyo Roho wa Bwana atakaa ndani yako, utafanya ushirika na yeye. Na akasema wale wanaongozwa na Roho wa Bwana hao ndio wana wa Mungu. Kwa huyu Roho Mtakatifu unaweza kuwa naye ndani, lakini asifanye kazi kwa sababu ya mbalimbali ambazo wewe mwenyewe unaziishi, sio yeye. Bwana siwe. Kwa hiyo moja mwa maeneo ambayo Roho Mtakatifu anaweza kujimanifesti kwako ni eneo pia la tabia. Tabia yako ina dipendi, hainaachilia kiwango gani Roho Mtakatifu aweze kujidhihirisha kwako, aweze kuamshwa, aweze kutenda kazi sawa sawa. Bwana siwe. Ndio maana mtu anapokuwa tu ameokoka, amemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, moja mwa gift ambayo anaipata ni gift ya Roho Mtakatifu, kwa sababu ni Mungu ambaye inatakiwa atembee naye, afanye ushirika naye. Ndio maana kuna mahali akasema, je, hamjui ya la Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu? Basi itoeni miili yenu kwa dhabihu iliyo bora. Bwana siwe. Kwa nini anasema itoeni? Kwa sababu ndo Mungu ambaye wewe madam unaweza kufanya naye ushirika bila kuwa na makatazo ya mtu yoyote wa mwili, ila huyo Roho akakusaidia na kukuvusha kwenye maeneo mengi. Shida iko wapi? Wengi wana Roho Mtakatifu, lakini kwa sababu hawajajua namna ambavyo Roho Mtakatifu anahitaji revival activation kila muda kwenye maisha yao, anaweza kuwa na Roho Mtakatifu lakini mtembeo na udhihirisho ukawa ni tofauti. Ndio maana viwango hasa vya kutembea na Roho Mtakatifu vimetofautiana hata kwa watumishi. Kwa nini? Position waliomweka Roho Mtakatifu. Bwana siwe. Haleluya. Ndio maana kuna mara kajitaja na sifa nyingi, mwalimu, kiongozi, mwombezi na nini. Alikuja na sababu nyingi kama yeye ana hizo sifa. Kwa hiyo moja mwa hizo sifa, moja mwa kitu alichokifanya, aliniambukiza mimi, akakuambukiza na wewe. Haleluya. Sijui tunaelewana? Kwa hatutamani tusome maandiko tu kama tunavyokuwa tunapitia vitu fulani. Inatakiwa tusome maandiko, baadaye tuje tuya-apply na sisi tuyaishi na sisi tugeuke kwa maandiko. Bwana siwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa nini Roho Mtakatifu hajifunui na hajidhihirishi kwa watu wengi? Ni kwa sababu Roho Mtakatifu tunapokuwa tumempata, kuna mazingira mojawapo yakitokea kwenye maisha ya kawaida, hasa sisi vijana, Roho Mtakatifu Soma kwenye kina Habakuki, alikuwa Roho Mtakatifu ameshawa overtake. Kwa baada ya kumovertake Habakuki anapata ufunuo, badala ya kulalamika anaanza kumwambia amsha. Bwana siwe, anamwambia amsha, washa. Bro, utakuwa ni mtu wa kawaida, sisi tutakuwa ni mtu wa kawaida kama hujatamani kuamshwa na Roho Mtakatifu. Na this revival is an lifestyle.
Kwa sababu moja mwa kitu ambacho Roho Mtakatifu ametajwa kwenye position mbalimbali ndani ya Biblia. Ndio maana ukisoma kwenye ile Luka 24 ile 48 na 49 anawaambia ninyi mtakuwa mashahidi, lakini kaeni humu hata mtakapopokea uwezo. Kwa kuna mara Roho Mtakatifu akija anakuja na uwezo. Anapokuja na uwezo ndani yangu anakuvika vazi. Anapokuwa amekuvika vazi la kwake, anachotaka ni kwamba unatembea na capacity ambayo sasa yeye anayo. Kwenye Matendo 1:8 anasema walipokuwa wameketi, ghafla ikaja kama uvumi wa mwali, wale watu wakaanza kujazwa Roho, watu wakaanza kunena kwa lugha. Kwa kila mara Roho Mtakatifu anapokuwa anajidhihirisha, anakuja na utendaji kazi na udhihirisho wa kwake tofauti. Kwa hiyo Roho Mtakatifu aliyetajwa kwenye Matendo 1:8, Matendo 2:4 na kuendelea, amejitaja katika mazingira tofauti tofauti, lakini pia hata na utendaji wake wa kazi ulikuwa ni tofauti tofauti. Kwa hiyo kila mahala alipojitaja alitaka mwanadamu atembee kwenye huo udhihirisho. Ndio maana moja mwa kitu ambacho ni ngumu sana kukizuia ni mtembeo wa Roho Mtakatifu pale unapokuwa umeamua kuachilia moyo wake na kugaragara kwake. Bwana asifiwe. Kitu ambacho kinaponza watu wengi, wamekuwa na mazoea na Roho Mtakatifu, wamekuwa na mazoea wanapoingia kwenye season za kiungu, whether ni prayer, whether ni kwenye neno, whether ni kwenye studies, unaingia na experience na ujuzi wako, hutaki Roho Mtakatifu aweze kukuatamia. Bwana asifiwe. Kwa Roho Mtakatifu anapoona umemzoea, ndio maana hata wengine kwenye kuomba wanakuwa naomba style ile ile, no result. Kwa namsikiliza leo Apostle Joshua Selman, yule jamaa ni challenge sana. Na nielewa vizuri. Yaani ni kwamba Roho Mtakatifu unaweza ukatumia andiko ambalo lipo kwenye Biblia na sio ufunuo wa kwake aliyokupatia wewe utumie, ile neno likaacha kufanya kazi. Ila mwingine kwa kuwa tayari amepokea ufunuo kutoka kwake akalitumia likafanya kazi. Yesu kuna mahara Roho Mtakatifu alimuongoza akatumia neno Efata, ngoma ikafunguka. Kuna mahara aliongozwa akatumia Talita kumi, ngoma ikafunguka. Kuna mahara aliongozwa kuomba. Kwa hiyo Roho Mtakatifu moja mwa kitu ambacho anacho, ana tabia ya kujimanifest kulingana na ufunuo ambao anakuwa ameuweka ndani yako. Ndio maana mtumishi wa Mungu akasema neno la Bwana. Kwa nini neno la Bwana? Neno la Bwana pale unapokuwa unalisoma linakuja kwenye ufahamu wako. Kwa hiyo Roho Mtakatifu analifunua kwako ni baada ya lile neno kuja ndani ya ufahamu wako, lile neno kaanza kuliapply na sio kile ulichokuwa umekisoma. Ndio maana shuleni ni wajanja, darasani hizo pathology wanatufundisha, baadaye vinakaa kichwani. Kwa mtihani unapokuja tunahamisha vilivyoko humu, tunajibu. Unanielewa vizuri? Hawatupi tuangalizie tuhamishe. Sijui unanipata vizuri mtu wa Mungu. Kwa nini hawatupi tuhamishe? Kwa sababu wanaamini kuna kitu ambacho kiliingia ndani yako. Hichi kitu kilichoingia ndani yako kinaweza kikaenda extra mile. Kwa neno la Bwana linapokuwa ndani yako, Roho Mtakatifu anapokuwa anaamsha lile neno la Bwana, ni kwamba kwa sababu tayari lipo kwenye ufahamu wako, Roho Mtakatifu kuna vitu ambavyo atavifunua hata zaidi ya ambavyo wewe umelisoma pale. Ndio maana kuna mara anasema he is our teacher, yeye ni mwalimu. Hatutaki kufundishwa, nataka kutembea kwenye ukawaida, utakuwa mtu wa kawaida. Alafu cha ajabu ni miaka 3 au 5 au 2, game over. Baki tunapigiana simu. Unanielewa vizuri? Kama ulikuwa na tabia hazieleweki, game over. Imeenda, imeisha. Sababu moja mwa njaa ya shetani alionayo ni kutaka kukupata wewe kwenye mfumo ambao yeye ameutengeneza huko nje mtaani. Mtumishi kasema huko nje kuna mifumo mingi. Moja mwa mfumo ambao unaweza kukusaidia wewe ukaweza kudominate kwenye maisha yako ya kawaida na shule ukadominate ni mfumo wa revival ya Roho Mtakatifu kila muda kwenye maisha yako. Nachokwambia hiki kitu nina uhakika nacho na bado ninaendelea kukipractice kwa msaada wa Roho Mtakatifu na tutatoboa tu. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunaelewana watu wa Mungu? Haleluya. Kwa hiyo tunapozungumzia habari za uamsho wa Roho Mtakatifu, kama hujaokoka Maana inawezekana pia tunaongea Roho Mtakatifu, tusije tukasema uamsho kumbe bado hujaokoka. Roho Mtakatifu anatembea pia na watu ambao wameokoka. Yaani huo uamsho lazima twende wazi, anatembea na watu ambao wameokoka. Na wameokoka sawa sawa na wameamua kabisa kutembea na Roho Mtakatifu. Kama hujaokoka upo tuombe. Kama hujaokoka, mtu wa Mungu. Haleluya. Sote tumeokoka. Bwana asifiwe. Ya, kama tumeokoka, utukufu kwa Yesu. Tumshangilie Bwana kwa makofi, jipigieni makofi. Kuokoka is a big business. Moja mwa uamsho wa Roho Mtakatifu ambao anakuja na kufanya kwa watu ni watu kuweza kumgeukia Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hiyo ndio big business ambao na yeye anakuwa na njaa, ndio maana halali. Haleluya. Ya halali mpaka leo yuko anatafuta tafuta. Kuna semina nyingi, kuna mikutano mingi, kuna mambo mengi, yote ni kutaka watu waje kwa Yesu. Na hawezi kutulia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sasa tunapozungumzia about Holy Spirit Revival, kwa jina lingine tunaweza kusema kwamba ni sovereign move of God, often in response of fervent prayer, characterized by a profound deepening of spiritual life. Naomba yani kuna, kwa sababu hii definition ninaitoa, baada ya hapo tutaenda kupractice. Bwana asifiwe. Tutaenda kufanyeje? Kupractice. Alafu mbaya zaidi tuna muda mchache sana. Kwa anasema kwamba hiyo kwenye deepening of the spiritual life, anasema kwamba inafanya conviction of sin. Bwana asifiwe. Conviction of sin, lakini pia inatengeneza repentance and renewed passion of holiness and evangelism. Mtembeo wa Mungu ambao unatembea na nguvu ya maombi, ambao ndani yake unakuwa na deepening spiritual life. Na unajua kuna watu wengine wanasema huyo jamani wa kiroho. Wewe mwenyewe ni matokeo ya Roho Mtakatifu, nataka wa mwili. Kuna kauli ambazo sasa hivi zinanichanganyaga, wanasema wale mabro wa kiroho. Sema kwa ninyi ni wa shetani. Sababu hizi kauli zimekuwa sana zinapita. Na kuna watu wanaochukulia ukiroho ni kama vile ushamba fulani, watu ambao waliharibikiwa vitu vingi. Na wahurumiaga sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Unaweza kuifunga hiyo simu pia kwa msaada wa Roho Mtakatifu, au ibandike mikono inyamazishe kabisa. Kuna muda hata vitanda tunavinyamazisha Roho Mtakatifu akiwa anaongea na sisi. Bwana asifiwe. Sione maajabu kupractice kuinyamazisha simu. Roho wa Bwana unapiga, Roho wa Bwana piga betri low, shut down, simu inajizima. Haleluya. Ko moja mwa key element ambazo that can foster revival, key element ambazo zinaweza kuharakisha uamsho ndani yako ndo persistence prayer and consistency prayer. Hicho kitu ni cha muhimu. So maombi umeomba leo, umeenda kulala, uwe na tabia ya maombi, maisha ya mwendelezo, maisha ya mara kwa mara ya maombi. Haya mambo yana activate Roho Mtakatifu. Hii point sitaki nielezee sana, sababu naweza kuielezea hadi ukaanza kuyaona maombi ni matamu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Sababu pia kumekuwa na perception mbalimbali, watu wana criticize maombi na wahurumiaga sana. Sema huyu tu hajakutana na matokeo kwenye maombi, ndio maana naachukulia poa. Haleluya. Maombi ya mwendelezo, maombi ya mara kwa mara, kwa sababu Yesu alitaka kuamshwa hadi Yesu anaenda msalabani, Akaenda mlimani kuomba. Kilichotokea kwa watu ni nini? Wengine wamelala, yeye anaona utukufu wa Bwana, kiti cha enzi. Afu ghafla likaja mwali ikamfunika. Kuna mazingira ukiona maombi ya mara kwa mara na maombi ya mwendelezo, hata kwenye tough situation, kwenye mitihani huelewi, kuna wimbi linakuja linakufunika kama Yesu. Anauona msalaba, lakini wimbi linamfunika. Kilichotokea ni nini? Mashahidi watakasema tujenge vibanda. Wamemwona Eliya, utukufu wameuona. Yesu kwenye Marko 1:35 akaamua kujitenga mlimani akiomba. Tabia ya Yesu ilikuwa ni ya maombi. Tabia ya Roho Mtakatifu kwenye Warumi 8 anasemaje 26? Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, maana hatujui kuomba itupasavyo, ila Roho yeye hutuombea kiasi cha kuugua kisichoweza kutamkwa. Roho Mtakatifu anafanya intercessor. Yaani yeye ameshageuka kwenye maombi kuomba, ila maombi ni tabia yake. Yaani Biblia inasema kwamba yeye anafanya intercession. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa uamsho, hivyo vitu vinakimbiza sana, maombi ya mara kwa mara na maombi ya mwendelezo. Bro, usidanganywe na mjinga yoyote kwamba maombi hayana matokeo na usipoteze muda kwenye maombi, huyo hajajielewa. Lakini pia nikupe siri, eneo lolote ambalo hujawahi kukutana na Mungu ni ngumu kulielezea. Bwana asifiwe sana. Yaani kama hujawahi kukutana na Mungu kwenye maombi direct, ni ngumu sana maombi kuyapenda. Kama hujawahi kukutana na Mungu kwenye neno, hujawahi kukutana na Mungu kwenye academic, ni ngumu sana kuelezea academic. Bwana asifiwe sana. Sijui mnanielewa vizuri. Hizi ni key ambazo zinaweza kuharakisha. Kwa kuna mazingira ukiona ni magumu, wewe nenda tu kwenye maombi. Eneo lingine ni worship. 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 Saa yaja ni lini? Ni huu muda. Waabuduo halisi watamwabudu Bwana katika roho. Bwana siwe. Alizungumzia roho na kweli, worship. Maisha ya kuabudu. Maisha ya mwabudu ni maisha ambayo ni kama maisha ya mtu ambaye amezoea shukrani. Yana tabia ya kuovertake vitu. Kwa sababu maisha ya kuabudu yanampa Mungu utukufu. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sisi tunaelewana watu wa Mungu. Kuna watu wanadharau sana worship. Usineglect worship, yani usiitenge kabisa, don't neglect it. Ichukue ni sehemu ya party, chukua sehemu ya maisha yako. Maisha ya maabudu. Mimi kuna battle siwezi kupambana nazo. Naekaga tu maabudu. Haleluya. Nimevaa viatu hivi kijanja, niko na maombi ya kuwatamia Mbeya kwa sababu ukisikiliza watumishi wengi wanakuambia ni lango kinyakati, ni lango kimajira. Na ukiwa peke yako Mungu anakusemesha. Bwana asifiwe sana. Kwa kuna muda unakaa miguu inauma kwa sababu unatembea huku unaomba, wakati mwingine unaweka worship. Unaanza kuona Mungu anakufunulia vitu. Bwana asifiwe sana. Maombi ya kumiliki yanayoendana na worship yanatengeneza uamsho hata kwenye vitu ambavyo vilikuwa vimelala. Lakini pia moja mwa kitu ambacho worship inafanya, inaanza kukupa picha na taswira wapi unakotakiwa na mama ambao Mungu ameyakusudia kwenye maisha yako. Ifu unamwabudu Mungu katika roho na kweli. Lakini kama unamwabudu Mungu kama tu kutimiza wajibu, huwezi kuexperience, yani huwezi kuona utamu. Wale walioko kwenye mahusiano wanajuaga kabisa. Hakunaga utamu wote ambao unaweza kuexperience wowote kabisa. Kama kila muda ni migongano ya migogoro, kugombana, kutukanana. Lakini pale Bwana siwe watu kwenye hilo eneo hilo. Watu wanakazaga sura, utafikiri hizi mambo hawazijui. Kumbe nao wanahitaji tu revival. Unahitaji revival. Mahusiano yenyewe yana mwaka bado hayaeleweki. Mwaka wa kwanza kabisa hujajijua utakuwa nani. Achana na huo ujinga kabisa. Bwana siwe. Ya hiyo kwenye Wakorinto wa pili. No. Weka Chronicles, Second Chronicles 7:14. Lakini another deep repentance. Deep repentance. Bwana asifiwe sana. Nyingine ni hunger for God and holiness. Kuwa na njaa ya Mungu na utakatifu.
Hizi ni principle ngumu kwa sababu vijana, utakatifu ni shida. Biblia inasema iweni watakatifu kama mimi nilivyo. Roho Mtakatifu ni mtakatifu na hawezi kukaa sehemu chafu, anakaa sehemu safi. Ukaaji wa sehemu safi ni utendaji wake wa kazi. Ndio maana unaweza ukawa ni mtu wa kawaida, bado tabia za ovyo na Roho Mtakatifu, lakini hafanyi kazi. Kuna wakati mwingine shetani akupaga kiburi, unasema sasa mbona mambo yangu yanaenda, wewe Roho Mtakatifu yule na akina nani? Acha ujinga, acha kujidanganya. Moja mwa kitu ambacho shetani ana tabia pia kutengeneza, anatengeneza defense mechanism ili unapokuwa unataka kugusa tu eneo lile unakutana na ukuta. Bwana asifiwe. Unanielewa vizuri watu wa Mungu? Njaa na utakatifu. Hatuna utakatifu, tutaomba hapa, tutashekenyeka shekenyeka shekenyeka hapa. Hatuna utakatifu, tutarudi kule, ngoma ni ile ile. Shetani anakuwa pale, nilikuwa nimekusubiri, umemaliza, come again. Ni principle ngumu sana kidogo. Utakatifu sasa hivi kwa vijana, kuna mifumo mingi na mitindo mingi nyewe watu. Acha bwana. Nakwambia hiki ni dhambi au sio dhambi? Pumbavu. Hujawahi kukaa na Roho Mtakatifu. Kuna vingine Roho Mtakatifu anakukanyaga, atagagi mambo mengine. Bwana asifiwe. Lakini pia eneo lingine linaloweza kuchochea uamsho wa Roho Mtakatifu ni eneo la evangelism, uinjilisti, uamsho. Tunapozungumzia uamsho tunahitaji pia wainjilisti. Wainjilisti hata kwenye akademiki. Yaani kuna watu wanatakiwa wahubirie tu mambo za akademiki. Tutiane moyo kwenye akademiki. Bana, tunahitaji revival. Uinjilisti, kuna watu tu wanafikiri uinjilisti ni kuwaleta watu kwa Yesu. Piga hata uinjilisti kwenye mambo za akademiki. Kuna watu ni hatari. Wewe fikiria mtu kwenye neno anasinzia kwenye mtihani. Bwana asifiwe. Imeenda. Haleluya. Hapo ni kwenye neno. Yaani tunahitaji sana uinjilisti. Na huu uinjilisti ni uinjilisti ambao ndani yake unamfanyia mtu hata kwenye akademiki, lakini una sifa ya kumleta kwa Yesu. Usimfanyie mtu uinjilisti for personal issue. Na kuomba please kwenye akademiki. Kuna vichwa ni vibovu sana kabisa huko. Yaani vimeharibu sura za watu, malengo ya watu kwa sababu tu anakusaidia discussion pumbavu. Kwa kwenye huo uinjilisti uwe na tabia ya kumleta kwa Yesu Kristo awe kama yeye apate njaa. Sawa? Yaani hapa pachukue kabisa. Na kwa sababu hatuna uinjilisti ndio maana hata madarasani watu wa mataifa wanatuona tuna kawaida kama hatuna Roho Mtakatifu. Hata kwenye mambo ya akademiki na wanatucheka. Unanielewa vizuri? Yaani kama hapo umetoka kwenye mkesha lenyewe linafika linakucheka tu. Si yeye lini? Anza kukupima. Kumbe tu tumekosa uinjilisti, na huu uinjilisti unaambatana na pendo la Kristo. Bwana asifiwe. Yaani hamnaga upendo. Eneo lingine ni la upendo. Hivi vitu upendo, upendo wa Kristo. Yesu mwenyewe kutoka alihitaji upendo. Roho Mtakatifu mwenyewe kuja kwa. Kwani nani ambaye ameweka jitihada kwamba Roho Mtakatifu aje ndani yake? Si pendo lake tu. Bwana asifiwe. Upendo unaongeza sana. Watu wamekosa upendo. Yaani hamnaga upendo. No, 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 no. No revival. Yaani pasipo na upendo sipana migogoro. Afurahi rafiki yako amelala njaa maisha ya ghetto. Afurahi rafiki yako ameishiwa na you are comfort kabisa. Kazi yako tu ni kumtapakaiza maneno. Bwana siwe sana. Watu wa Mungu, tuonyeshane upendo, ni vitu vidogo vidogo. Hizi ni principle ambazo watu wameshindwa. Nataka nikwambie kwamba nikufundishe Holy Spirit anakupa magari. Na katu upendo wenyewe haujui. Akikupa gari sitamsaga tu hata biba anaivuka. Hata kikosea tu kidogo zebra unapita naye. Tufundishani hayo. Majumba hayo vitakuja tu. Situpo hapa mfano. Watu struggle. Bwana siwe. Haleluya. Vitakuja upendo tu. Bro, mimi am a man from rural area. Lakini kwa sababu tu ya Roho Mtakatifu ataamua tu kunipa nyumba. Yaani kuna kiwango Roho Mtakatifu anakuhurumia tu, vingine anakupa.
No jitihada. Ushakutana hiyo encounter? Sema udogo ataibika tu, ngoja nimpe. Haleluya. Kama huu muda anatumia pikipiki, kuna muda Bwana ananipa gari muda si mrefu. Sababu anaona kabisa nahangaika. Na ni kweli kuna muda ananyeshewa. Nikiwa kwenye chuma sinyeshewe kwenye ndinga. Kwa hiyo na mazingira atanihurumia tu, bila jitihada ananipa. Ila kuna mchakato na kuna gharama. Bwana asifiwe. Mi hayo sikufundisha madogo madogo. Eneo lingine ambalo linaweza kumamsha Roho Mtakatifu, haleluya, ni eneo la imani, faith. Watu wengi mambo hayatokei, hawana imani. Una imani ya kutamka, una imani ya kujaza vifungu vya Biblia, una imani ya kuexperience Mungu. Hebu simama, my God. Hebu simama kabisa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Eneo lingine ambalo linaweza kumamsha Roho Mtakatifu, andika ni pointi kama 3 au 4. Kuna unity, kuna cooperation, unity, cooperation, lakini pia kuna responsibility, uwajibikaji. Bwana asifiwe. Haleluya. Biblia yenyewe inasema waendaje pamoja wasipopatana, si ndio? Unity. Na hii unity lazima inahusisha manual respect, lakini pia na appreciation. Lazima appreciate watu, respect people. Bwana asifiwe. Sijione sana we ni mbabe kumzidi Roho Mtakatifu, hana hiyo tabia. Ndio maana akakuheshimu wewe, akaniheshimu mimi na mazingira yangu ya kijinga, akaja akanisaidia, akanirespect tu. Ngoja nikae kwa satura. Bwana asifiwe. Lakini pia eneo la ushirikiano. Bwana asifiwe. Cooperation. Hebu tuonyeshe basi ushirikiano kwenye mambo ya kiungu. Haleluya. Eneo lingine responsibility, uwajibikaji. Watu wa Mungu, kuna watu hawataki kuwajibika. Unakuwaje nuru huku hutaki kuwajibika? Bwana asifiwe sana. Hebu tuome kwenye yale maombi ya kuomba vitu ambavyo havina hata mantiki, na wakati vingine vinatutaka sisi tuwajibike kwa sababu tuna Roho Mtakatifu ambaye anatuwezesha. Bwana asifiwe. Haleluya. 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 Your name. Your name. Kadosh, Kadosh. Tusogee mbele tuweze kuomba. Tutaomba ndani ya dakika 20. Afu tena tutapata. Tusogee mbele watu wa Mungu. Jitie nguvu kwa Bwana na yule kuna sinzia. Masani ya lango wazee. Ona sinziaje lango? Tusogee mbele. Tusogee mbele wala utodondoka. Haleluya. Utodondoka wewe, sogea tu mbele. King of Zion, see. Kadosh, Kadosh, you are mighty. Aye, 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 aye. Tutaziombea tu hizo prayer point ambazo tulikuwa tunajifunza vitu vichache tu. Alafu katika hivyo utakuwa unamwomba Roho Mtakatifu, wewe mwenyewe unajifanyia tathmini. Uko kwenye position gani katika hizo? Bwana asifiwe sana. Usipokuwa na tabia ya kujifanyia tathmini na Roho Mtakatifu, kiburi ni rahisi sana kuinuka. Ai, ai. Tutakuwa tunapata tu sauti ya vyombo pole pole, lakini natamani waombaji Tuombe kwa ajili ya kuactivate haya. Kwa nini tunajifunza then tunaomba? Ni kwa sababu maombi yanaweza kaenda yakageuza hata moyo uliokuwa ni mgumu. Lakini pia maombi yana tabia ya kukifanya hicho kitu ambacho umejifunza kikajengeka ndani yako na ukawa uhalisia. Bwana asifiwe. Sijui tunaelewana watu wa Mungu. Haleluya. Haya maombi ni nguvu ambayo inaweza kuconvert hata vitu vigumu vilivyokuwa ndani ya moyo wako. Still ukija kuangalia bado mwaka ndio umeanza, safari yenyewe ni ndefu, ujana wenyewe ndio huu, hatujawa na uhakika wengine wa maisha kabisa 100%. Kuna mwingine ana uhakika wa maisha, maisha ya kutegemea kurithi, lakini ule uhalisia wa maisha yako probably lile ambayo kabisa ni ya Roho Mtakatifu anavyokutazama, hauna kabisa uhalisia wa maisha hizo. Bwana asifiwe sana. Na watumishi wengi sana wamepita wakiwa wanaonyeshwa vitu vingi, lakini moja mwa kitu ambacho siku ya leo pia Roho Mtakatifu kati ya vilivyopita, vile vilivyo vyema vizuri ambavyo watumishi wamepita, ni kwamba huu uamsho wa usiku wa leo unaweza kukupelekea ukakuaraini, kukupelekea kwenye wewe kuliishi kusudi na vile Mungu anavyotamani wewe uwe. Licha ya kubakiza chuoni mwaka mmoja au miaka miwili au mitatu au minne au mitano, au licha ya kubakiza miezi. Bwana asifiwe sana. Roho Mtakatifu ana tabia ya kukuaraini. Kuna vingine anafanya restoration. Kwa hata ukisikia tunaposema revival ni kwamba anafanya hata restoration. Bwana asifiwe sana. Ndio maana kuna mara Zaburi ile 51, kama sijakosea mstari wa 11, namwambia hata Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Bwana asifiwe sana. Kumbe kuna viwango alitembea mtumishi wa Mungu Daudi, tunajua hiyo scenario baada ya kufanya dhambi ya kuzini. Alijua akiondolewa Roho Mtakatifu kuna vitu vitamisi. Bwana asifiwe sana. Kwa alichokuwa anakihitaji, alikuwa anahitaji restoration. Haleluya. Haleluya. Kuna mara pengi tunazingua, hebu tusijitie moyo sana. Na nyakati hizi watu wa Mungu za siku za mwisho, Mungu anatembea na watu ambao wameamua kukaa Roho Mtakatifu na yeye wakaamua kufunguka kwake hambo. Chana huku kufunguka kwa kuonekana sirini. Bwana asifiwe. Sababu kizazi cha vijana kama ambavyo ni kizazi cha utanashati na kupendeza, tuna tabia ya kuvika uchafu mwingi ili nje tuonekane tuko safi, kumbe ndani ni watu wa ovyo. Kwa Roho Mtakatifu hizi nyakati za siku za mwisho ambapo Yesu bado kidogo anarudi, bado kidogo anarudi. Akirudi hata hujaoa, elewa tu mazingira ndo hivyo. Ila mimi atakuja nimeshaoa na generation ya unstoppable. Tembea, Bwana siwe. Shamwambia kabisa tulie kwanza, kuna majenzi natakiwa waje kwa Yesu wa dunia. Bwana siwe. Haleluya. Sasa katika mazingira hayo, dada yangu, kuna vitu vingine don't pray it. Usiviombee, ila kaa vizuri na Roho Mtakatifu atakupa. Bwana siwe. Sijui mume mzuri, sijui mke mzuri, anatupa. Sijui mnanielewa. Ni kitendo tu cha kukaa naye, kwa sababu Biblia inasema hata hao wanatoka kwa Bwana. Jamaa mmoja anasema ni nani awezaye kumuona? Sasa unakuta mtu anapambana na vitu ambavyo hata haviwezi wewe. Huyo mtu anatoka kwa Bwana. Sasa hivi shetani atakupa maruirui mengi. Tashikashika hata mdada ambaye mimi ndo nilitakiwa nimuoe hajashikwa, wewe unamshikashika pumbavu. Alafu naingia ibadani. Bwana asifiwe. Kwa natamani sana tufungue mioyo kwa Bwana. Mwambie Bwana, nataka kweli kuamshwa. Watumishi wamesema huu siku sio wa kawaida. Na moja mwa kitu ambacho kinaweza kukupelekea pia uamsho wa Roho Mtakatifu usitokee kwako ni roho ya mazoea ambayo sasa hivi linaitafuna kanisa na vijana wengi. Wanaona fahari kuweka majina duniani. Wafahamu. Juzi nilikuwa ninaomba nyumbani, Mungu akanionyesha kitu kizito sana. Hata roho nilipokuwa mahara na watu fulani hivi na bishop, nikamwambia mzee, Lile andiko linalosema walitoa pepo kwa jina langu mimi siwajui, ndio sasa hivi kitakachotokea kwenye kizazi kinachoinuka. Watu wanataka kuweka majina makubwa duniani maarufu kibao mbinguni. Anasema siwajui, Roho Mtakatifu hayupo. Na sasa hivi watu wanajitaja sana majina kuliko Mungu. Kizazi cha vijana tunakuja na moto, tumechemka. Unanielewa vizuri? Kuna anguko hilo. Ni vitu vya rohoni sana hivi. Kutoa pepo wawili watatu wakishaanza kulipuka naweka mikono unavimba. Mwanangu, ni majina ya duniani. Nyakati za siku za mwisho ni kitabu. Wewe na mimi ni hii. Tunahesabiwa hapa. Ah, my God. Mungu akanionyesha majina ya watu wakubwa sana, nikaanza kulia, nikasema my God. Kumbe my mentality yangu ni tafute ufalme wa Bwana aliyosema na haki yake na mengine tutazidishiwa. Bwana siwe. Basi kutafuta ufalme wa Bwana kama hujabe revived, lazima upokee uamsho. La sivyo utatafuta vitu vya mwilini vinavyoonekana. Utatafuta jina miaka yako mitatu mitano muchas. Utatoka hapo shetani amekusubiri. Ukimaliza geti pale na intern yako ile cheti kime expire, unaingia kwenye mfumo sasa wa wizara na TAMISEMI. Hebu unanielewa? Mfumo wa wizara na nini? Hujabili revived vizuri, mfumo unakutema. Unless ni kuamua udweli kwenye mfumo au uende kwenye ule mfumo au shetani haribu maisha yako. Watu wa Mungu, ni revival. Tuwe serious. Kwa hiyo nasema hivi, kizazi cha vijana tunacheza sana, yani mwili unatudanganya, kuna kuwashwa kwingi kweli. Ndio maana sasa hivi chuki za kuchukiana kwenye utumishi ni vijana. Huwezi kukuta wazee kina Mwakasegeti wanachukiana na kina nani? Huo muda anautoa wapi? Vijana huko social media kuchallenge. Hawajabili revived kwa sababu wanataka majina. Sababu sasa hivi kwenye ministry pia kuna kupingana. Yani siku moja Mungu akawa ananifundisha, ananiambia, dogo, sikiliza. Bwana mdogo, kwenye vikao vyangu na Roho Mtakatifu. Nimekaa ananiambia, sikiliza nikwambie kitu kimoja mdogo wangu. Sasa hivi unavyoviona wengi watumishi hata tu kwenye kupangwa kwenye session za kuhudumu, watu wanataka wao kuonekana kwa majina yao. It's not God. Kwa Mungu Roho Mtakatifu tu alivive unyenyekevu pia ndani. Tutafika vizuri unyenyekevu ndani. Sio mnanielewa? Nyema binti mnanielewa? Vijana wa kiume tunaelewana? Hizi ni token huwezi kuzipata. Sababu tutatiana moyo na kuinspiriana baadaye, nothing over there. Unanielewa vizuri? Tumwambie Bwana atu revive humbleness. Ndio maana akasema iweni wanyenyekevu kama mimi nilivyo mnyenyekevu na nini? Vitu vingi sana. Bwana asifiwe. Akienda kwenye Petro wa pili 5:5 ameelezea vitu vingi sana. Bwana asifiwe sana. Bado maisha haya ni mafupi sana. Tumwambie Bwana revive unyenyekevu. Kama tunataka kwenda mbali, lakini kama tunataka tuweke majina duniani, tuendelee. Ila mimi simo. Shamwambia Mungu ni bora, yani mimi ni bonde bonde, ni haribu haribu, niko lazima hata kwenda peku kuliko hiki kinachoendelea. Nanielewa vizuri? Nakupa hizi vita ni token tu ndogo ndogo. Roho Mtakatifu anapoweka revival, anaanza kuandaa watu kwenye eneo pia la unyenyekevu, wanajua kushuka. Kwa hakuna mtu mwingine anaweza kumwona mwenzake ni bora, kwa sababu sote tuko kwa ajili ya kufaidiana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni vipindi ambavyo Roho Mtakatifu anaweka njaa ya vitu vingi. Kama mnavyojua ujana tuna tabia kujifunza vitu vingi na anatamani sana tuweze kuishi hivyo. Lakini unyenyekevu unaweza kutusaidia pia akiuamsha. Mimi siwezi kuomba Mungu aamshe moyo wa kupata hela. Kuna vitu kishavikuwa navyo tu hela zinakuja. Bwana asifiwe.
Mwingine ni shuhuda tulikotoka, tulipo na tunakoelekea. Nachokwambia hiki wakati mwingine nina uhakika nacho na ushahidi nacho, lakini stili bado nazidi kujifunza. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tunaelewana watu wa Mungu. Umejawa nazo nguvu, umeketi enzini, jina lako lashangazwa, rastajabisha, Yesu. Ila Yesu nimekunyoshea mikono, unatisha, haulinganishiki hata iweje. Ila Yesu nimekunyoshea mikono, wewe Bwana Yesu unatisha, haulinganishiki hata iweje. Ila Yesu, ewe Bwana, nimekunyoshea mikono, ewe Yesu unatisha, haulinganishiki hata iweje. Ila Yesu, nimekunyoshea mikono, unatenda maajabu, haulinganishiki hata iweje. Ila Yesu nimekunyoshea mikono, Bwana Yesu unatisha, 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 ila Yesu nimekunyoshea mikono, ewe Bwana Yesu unatenda maajabu, haulinganishiki hata iweje. Rehema bure na neema za mahanaro nilipewa, ndipo alipo nifungua kwake Kalvari. Nimesogea mtini pako, ni safi kwa damu yako kwako. Ingia kwenye maombi, nena mbele za Bwana. Wewe unajijua, wewe unajijua namna unavyotembea na Mungu. Roho Mtakatifu
Tini pako.
Roho Mtakatifu ataanza kukufundisha yeye mwenyewe. Ukisogea kwenye mazingira, endelea kuomba, mwambie Bwana kufungue picha basi, ujaribu kujiona, ujaribu kujiona wapi ulipo, wapi ambapo anataka kupeleke. Mwambie Bwana niamshe, amsha kile kitu changu cha ndani. Natamani sana nisikie sauti za watu ambao wanaomba, sauti za watu ambao wanaomba. Na unaweza kulipa gharama ukakaa na Roho Mtakatifu akakufundisha kuanzia leo. Ukakaa Na Roho Mtakatifu akakufundisha vitu vingi. Unaweza kufungua sauti yako wakati unaomba. Kuna vitu Roho Mtakatifu ataanza kukufunulia, atakwambia yeye mwenyewe, kwa sababu ndiye ambaye ana mpango wa kuamsha. Mwanzilishi wa uamsho ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Pata meditation, mtu wa Mungu, ya kuomba kwa kutafakari. Kuomba kwa kutafakari, jitafakari tu wewe mwenyewe. Yawezekana hata hiki ambacho kimefanyika kwenye session ya kwanza, ya pili, kinahitaji activation ya wewe kwenye sikio la ndani la kutulia. Roho Mtakatifu akaanza kukufundisha. Kuna viwango vya imani asipoiamsha, kuna maeneo mengine tutaanza kuyasikia, kwa sababu ili uweze kuyafikia yanahitaji imani. Kuna maeneo mengine Roho Mtakatifu asipoyaamsha ndani yako yanahitaji uinjilisti. Kuna maeneo Roho Mtakatifu asipoyaamsha ndani yako yanahitaji upendo. Kuna maeneo yanahitaji unity, yanahitaji cooperation, yanahitaji responsibility. Kuna maeneo Roho Mtakatifu asipoyaamsha, yawezekana ikawa ni lile andiko habari ya mpanzi alipopanda. Mungu ameachilia revival season 2. Tamani kutoka na encounter isiyo ya kawaida. Wewe mwenyewe jifanyie tu self evaluation. Kuna vingine Roho Mtakatifu ataanza kukukataza na kukwambia hiki acha, hiki sikukwambia mimi, hiki nilikwambia mimi. Kuna vingine Roho Mtakatifu ataanza kukataza, ataanza kukutembeza mdogo wangu, dada yangu, kaka yangu kwenye maeneo ambayo hata wakati mwingine tuliona ameshindikana. Inawezekana hata academic zilitusumbua, lakini Roho Mtakatifu kuna jicho ataanza kutupa la pekee, kwa sababu anatamani amshe hilo eneo, na anapokuwa ameliamsha kuna hatua za kiungo ambazo tunakuwa tumezipata. Endelea kuomba. Kuna viwango vya mahusiano tu. Yale mahusiano mliokuwa mnadanganyana, hamna hata future, hauna hata mwelekeo, hujui hata mtaoana lini. My God. Vingine Roho Mtakatifu atakwambia hiki acha, hiki acha, hiki ilikuwa ni tamaa za mwili, hiki ni mwili uliokuwa unawasha. Ataanza kupiga shoti hiyo mihemko ya mwili, ataanza kuilamba shoti. Na mimi ninaomba ilambwe shoti ili tu yeye amshe kile kitu cha kwake, na wakati wa Bwana na majira yake akifika, aanze kutoa raini na kutuweka kwenye kusudi, ili sisi kuwa vile anavyotaka yeye, kwa sababu anapokuwa anatuamsha kuna hatua ambazo tunakuwa tunazipata, kuna hatua ambazo tunazipata. Wanaotutegemea sio sisi tu wenyewe, ila kipo kizazi cha kwako, kipo kizazi cha kwangu, ipo familia ya kwako, iko familia ya kwangu, iko jamii ya Tanzania, iko jamii ya watu wa nje ya Tanzania bado wanatutegemea. Kumbe tunahitaji hayo maeneo yote tuweze kuamshwa. Bwana anapokuwa anayaamsha yanakuwa upya tena, yanapokea stress nyingine, yanapokea nguvu zingine, yanapokea hatua zingine za kiungu. Kuna hata kaindi ya utumishi tuliokuwa tunatembea nao, lakini Bwana anapotuona kuna revival anayotaka iamshe ndani yetu. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahara amekusudia kwenye huo utumishi tuweze kuraini na mapenzi ya kwake, tuweze kuraini na makusudi ya kwake. Hata kuna viwango vya maombi ambavyo Bwana anapokuwa ametuamsha anakuwa anataka hata tukiwa tunaomba, tunaomba ile sawa na mapenzi yake. Kwa nini? Iko kitu ambacho ndani yake kinakuwa kinaachiliwa na kinatengenezeka. Kuna njaa na kiu ambazo Bwana anakuwa tayari ameshazijenga ndani yetu. Kwa nini? Moja mwa maeneo ambayo Roho Mtakatifu anafanya ni pamoja na kuachilia majibu kwa maswala ambayo yalikuwa hayawezekani katika akili ya nyama. Na kipindi hiki kwenye nyakati za mabadiliko ya kimfumo, nyakati Za siku za mwisho ambapo watu watakuja na akira nyingi na makristo mengi ya uongo atatokea, lakini tunapokuwa na revival ya Roho Mtakatifu tunakuwa na stamina ya kutembea, tunakuwa na uwezo wa kuvuka sisi na vizazi vyetu, wewe na watoto wako, wewe na jamii yako, wewe na watu ambao Bwana amekubariki uweze kutembea nao, na eneo ambalo Bwana amekupa atakuwa tayari ameachilia nguvu ya uwezesho. Ndio maana kwenye New Testament na Old Testament, wakati Bwana anafanya uamsho, ni mazingira ambayo akili ya kiwanadamu ilichoka, lakini kwa kuwa Roho huyu ambaye anasema aweza kuyafumbua mafumbo ambayo Mungu mwenyewe hakuyajua, iko neema ambayo anaiachilia uko kuvuka mpaka na kuachilia, iko nguvu ambayo anaiachilia. Majira haya unapojiachilia ni kiwango cha kuhama kwenye dimension, ni kiwango cha kuhama kwenye kichwa cha kiungu, ni kiwango cha kuanza kumuona Roho Mtakatifu.
Inua sauti yako, inua sauti yako. Inua sauti yako, inua sauti yako, inua sauti yako, inua sauti yako. Wewe uliokaa, wewe uliokaa, ni wakati wa kuamka, ni wakati wa kuamka. Yataitai, rapakariamando, yarebekariamando.
Kataya rande ketere brandia rikanda rabakuradia rande ketere brunda rakada branda. Kuna kiwango cha kunena kwa lugha ulikuwa nacho, ndio maana ulikuwa tukinena majibu hayatokei, kwa sababu kuna kiwango tulimjua Roho Mtakatifu kwenye hiyo hiyo kona moja. Moja mwa revival ambayo Roho Mtakatifu anaiachilia ni kwenye kukupa divine knowledge ya kiungu. Kwenye eneo lolote unakuwa na divine knowledge. Kwa nini kuna mafunuo ambayo Bwana ataanza kukufundisha? Kwa sababu tumeikataa divine knowledge ya kutaka kuamshwa na Bwana.
Hallelujah.
Ni kizazi cha vijana, ni vitu ambavyo wakati mwingine, lakini tu utanielewa mtu wa Mungu, utanielewa mtu wa Mungu.
Inua sauti yako. Ikata paradabasai. Irekia mantasaya. Ni wakati wa kuamshwa, ni wakati wa kuamshwa, ni wakati wa kuamshwa, ni wakati wa kuamshwa. Irataitai. Irabakariamande. Ikatakarabakae. Irefedekiamanda. Ibarantabakababoya. Evetelibakana. Ikariamandazaya. Randakapaosha.
Rikandaradege bronde rindoropokosagadia
Makata pakai. Ikata pakai. Izekatiamanda. Ekeriamanda. Inua sauti yako wewe. Inua sauti yako wewe.
Katika jina la Yesu. Sikiliza mtu wa Mungu, revival na Roho Mtakatifu hivi waga ni vikao vya siri na Roho Mtakatifu anavyokuwa anavifanya, na anafanya kazi cooperate kwenye personal. Roho Mtakatifu hata kitaka kulisaidia taifa anafanya kazi personal.
Yes.
Akifanya kwanga akafanya kwako, taifa linakuwa limepata kitu cha pekee. Kama umekaa, amka, mshike mwenzako mkono. Nataka tuombe. Natamani sana utoke na kitu ambacho Roho Mtakatifu amekuonyesha, ambacho kwako kulikuwa ni challenge, lakini amekiwekea uamsho. Heru unapokuwa unatoka hapa kuna kitu kimefanyika. Bwana siwe. Na nataka nikutoe kwenye perception na mindset mbaya ya kufanya vitu kwa ajili tu watu wakuone.
Yes. Yeah.
Kuna dimension na viwango ambavyo Roho Mtakatifu hivyo anaanza kukutengenezea njaa, ile njaa ya kwako binafsi.
Yes.
Inakuwa ni tabia ya maisha yako hata unapokuwa ndani, hata unapokuwa unaanza kusoma, hata unapokuwa unapoendea biashara yote. Kwa nini mtembeo na mgeuzo wa Roho Mtakatifu? Unafanya kazi ngazi ya kipersonal.
Inuka wewe. Wewe uliokaa inuka. Wewe uliokaa inuka. Ni wakati wa kuamsha familia yako. Ni wakati wa kuamsha elimu yako. Ni wakati. Ai. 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 Fungua kinywa chako. Fungua kinywa chako.
Rateshederebukorida randakapradogosikataya randababadushekedegeba. E Bwana nipe njaa, e Bwana nipe njaa, ile njaa ya kuamsha yule mtu wa ndani ambaye ananialign kwenye kusudi la kwako, ambaye ananialign kwenye destiny uliyenikusudia. E Bwana, mimi na kizazi changu, e Bwana, mimi na taifa langu, e Bwana, mimi na wanangu, e Bwana, mimi na mataifa yote, e Bwana, mimi na watumishi wote, e Bwana, mimi na kizazi cha wasomi chote, e Bwana, mimi na kizazi kisicho cha wasomi. E Bwana, endelea kuamsha, endelea kuamsha. Kwenye Hagai 1:14, kwenye Hagai 1:14, the Bible says, ukaamsha roho ya Yoshua, roho ya Yoshua, roho ya Yoshua.
Rinda kaparaduzegeda kana rababaduya bakora rinda kateletege paraduya rakada babadoya. Ule ukawaida walionizoea ya kwamba mimi ni mtu aina fulani, ya kwamba mimi ni mtu wa kozi fulani, ya kwamba mimi ni mtu ninayesoma idara hii, ule ukawaida ya Bwana kwenye huu usiku wa leo ninapomaliza mwezi wa pili, iko neema ya uamsho, iko nguvu ya tofauti, iko kitu cha kipekee. Hata kiwango changu cha kunena kwa lugha ambacho kilikuwa kimezoeleka, ragagagabadu rindaradebebedoshe ketaya. Holy Spirit, weka uamsho tena, weka uamsho tena. It is not in normal tongues, it is the fire. Ragadoja rinda baduya bakida rande kadeberendo. E Bwana, nakubali vikao vyako vya kuniandaa kwenye maisha ya sirini kwa ajili ya ajenda, kwa ajili ya uamsho. Ragaduya manda karabababaduka rinda badeshe deredegehai
Hata kiwango changu cha kunena kwa lugha ambacho kilikuwa kimezoeleka, ragagagabadu rindaradebebedoshe ketaya. Holy Spirit, weka uamsho tena, weka uamsho tena. It is not in normal tongues, it is the fire. Ragadoja rinda baduya bakida rande kadeberendo. E Bwana, nakubali vikao vyako vya kuniandaa kwenye maisha ya sirini kwa ajili ya ajenda, kwa ajili ya uamsho. Ragaduya manda karabababaduka rinda badeshe deredegehai
Ratatakatiatalizai ripesai ripantapadiabasai ripande.
Ezondo Bakunda Mandaya Ekatapai Ikotobepekotaya Ikotomenderibasatai Bapokotai Ikantapakai Ekende Belima Mantakoska Erosko Peli Bakai Rapentakai.
Katika jina la Yesu. Listen. Roho Mtakatifu, kuna watu walikuwa na tabia sana za kukata tamaa, hasa kwenye baadhi ya maeneo ambayo anatamani wapeleke na waamshe. Wengi walikuwa wamekata tamaa, nafikiri vitu vingine haviwezekani, lakini uamsho unapopita, hata kina Peter, kina Petro walikuwa hawaelewi, wametumwa kufanya kazi mazingira ambayo Stefano alimuua kwa mawe. Baada ya wao kujazwa Roho, wakahubiri, wakapokea watu Yesu Kristo zaidi ya 3,000.
Yes.
Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu Roho Mtakatifu anapokuwa amekuamsha, anatengeneza extra mile kwa ajili ya matokeo.
Yeah.
Wakati ule kwenye kitabu chetu cha Hagai 1:14, kuna watu walitengenezwa kwa ajili ya kazi ya Bwana, walihitaji kuamshwa roho.
Yes. Yes. Yes.
Ndio maana kina Yoshua wakaamshwa kwa ajili ya ujenzi, kwa ajili ya maeneo ambayo Bwana alikuwa amewatenga. Wewe ni miongoni ambao umepata neema kwenye hichi kizazi. Hakuna mbadala zaidi ya wewe. Hakuna yeyote awezaye kukava nafasi ya kwako. Kuna viwango you need the revival of Holy Spirit, kwa sababu tunapita kwenye mazingira mengine ya kutukatisha tamaa. Whether it is our familia, kulingana wakati mwingine na sababu za kifamilia. Ndio maana tunaona mambo haya hayawezekani. Roho Mtakatifu anapoweka uamsho, moja manguvu anayoiachilia ni nguvu ya uwezesho na ubora, ni nguvu ya responsibility, ni nguvu isiyo ya kawaida.
Yes.
Natamani uombe mtu wa Mungu, usimtazame yoyote. Hakuna aliyeachiliwa kwenye haya majira kuweka mgeuzo mwingine isipokuwa ni wewe. Kuna wengine wametengwa kwa ajili ya kazi maalum. Wakati Gideon amekutwa na pepeta ngano, alihitaji kuamshwa.
Yes.
Wakati Yoshua alipopata habari za Musa kwamba ameondoka, Roho wa Bwana alimwambia, kama nilivyokuwa na Musa ndivyo nitakavyotembea na wewe.
Yes. Yes.
Uwe na moyo wa ushujaa, uwe hodari.
Yes.
Roho Mtakatifu anapotengeneza revival, kuna mioyo ya ushujaa anaiweka kwa watu.
Yeah.
Ndio maana wengine hawajielewa kwenye position. Ndio maana kuna baadhi ya vitu hawajaelewa tu, hawajachukuliwa kwenye piki. Kuna maeneo Roho Mtakatifu anataka aweke changes. Wakati Esther yuko kwenye tough situation, alihitajika revival ya roho yake ili kuweza kumkabili yule mfalme, licha ya kina Hamani waliokuwa wametokea. Kwenye maisha tunaoendelea nao kuna kina Hamani wengi. We need the Holy Spirit revival.
Yes.
Na hii sitaki ile ya kukinspire, nataka zile encounter binafsi za personal. Encounter za personal. Encounter za personal zina muhimu sana. Hizi zingine za wengi tunaweza tukakuona you are so very, kumbe nataka ile ya ndani unakuwa na uhakika.
Yes.
Revive inapotokea, Mtakatifu anaweka uhakika.
Yes.
Unakwenda.
Mtu wa Mungu, haya majira ni ya kutoka kibinafsi. Mimi nakwambia Mchas Prayer Squad imekuandalia hii neema. Kuna kitu kwenye ulimwengu wa roho walikiona, yawezekana wewe hujakiona. Ndio maana wakati mwingine hata aina yako ya maombi, Roho Mtakatifu anapokutazama anakuwa na doubt nyingi, this man, is he or she need a revival? Waombaji wakutamani Roho Mtakatifu kuweka revival ndani. Oh my God. Kuna watu kabisa mmetengwa special. Hata Paulo alitengwa kwa kazi maalum. Kuna kiwango shetani akaamua kumwekea maisha ya hovyo, lakini baada ya encounter ya revival akasema, si mimi ndani yangu, ila ni Kristo ndani yangu. Alipokea encounters zisizo za kawaida kwenye yale maisha waliokuona ni ya kawaida. Hii mwezi wa tatu tu tunayoanza kesho, utakuwa na ushuhuda mwingi kama umeamua kabisa. Mimi nakwambia moment za kutembea nazo haitojarisha. Haitojarisha, ni vitu ambavyo Roho Mtakatifu kabisa nazidi sana kunifunulia. Oh my God. Oh my God. Baba, angalia njaa za watu hawa. Angalia njaa yangu kwenye kizazi hichi. Shakadaba. Shakadaba daba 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 daga daba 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 daga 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 daba da. Reke dege dege doza gada dogo dege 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 diga naka naka nogo naga dege dege digi daga doga. Ragede beduzi gana makakatuzu kote dege de. Thank you, Holy Spirit. Yes. Holy you are holy, holy are you, Lord God Almighty. Worthy the Lamb, worthy the Lamb. You are holy, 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 holy. Are you Lord? Are you Lord God Almighty? Worthy the Lamb, worthy the Lamb, worthy the Lamb. Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya majira haya. Asante kwa ajili ya wema wako mzuri. Tunakuabudu, tunakutukuza. Endelea kupokea sifa na heshima. Roho Mtakatifu hatustahili hata kuchukua sehemu ya utukufu wa kwako. Utukufu Mungu ni wa kwako. Asante kwa ajili ya mtumishi wako uliweka Mungu maono kwa kushirikiana wakaanzisha Bwana Muchas Prayer Squad. Nami Mungu kwa neema hii ambayo Bwana umeiachilia, Roho Mtakatifu mtembeo wa kwako kazidi kutembea nao. Baba, bado tunakuhitaji katika hatua hizi, katika vipindi hivi ambavyo Bwana bado unazidi kutuvika mavazi yako ya utukufu ya kila aina. Roho Mtakatifu ni Mungu ambaye mwaminifu. Tembea nasi Bwana.
Tembea nasi Roho Mtakatifu kwenye kila hatua. Stiri Mungu, tunakuhitaji wewe, tunahitaji kuona wema wako, uzuri wako, ukuu wako ukitusaidia sisi kama vijana, hasa nyakati na vipindi hivi ambapo mifumo mingi imelenga kumwangamiza kijana. Lakini kwa kuwa mfumo mmoja wa utawala wa Biblia unasema, nimekuandikia wewe kijana kwa sababu ninazojua unazo nguvu na neno la Mungu limo ndani yako, nao unao uwezo wa kumshinda shetani. Huo ni mfumo mojawapo wa ushindi ulio mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo katika tabia, mienendo. Nasi Bwana, kwa kuwa mfumo mojawapo ni kumwona kijana akitembea kama kielelezo, e Bwana, unapoweka na unapozidi kuweka uamsho zidi ya vitu vingi kama ulivyoweka uamsho kwa kina Roho Mtakatifu Yoshua kwenye ile Hagai 1:14, yalikuwa ni mazingira ambayo ulikuwa unatafuta mjenzi atakayeweza kusimama. Kwenye ule mstari wa 12 wakatokea watu fulani baada ya kupokea Roho wa Bwana juu yao, wakaanza kufanya kazi ya Bwana. Roho Mtakatifu, funga ndoa na sisi, fanya patano na sisi, agano lako e Bwana, tusitoke kwenye hilo agano, maana ni zawadi tu ya pekee tuliyopewa. Na vazi lolote la kiroho Mtakatifu tuzidi Mungu kutembea nalo. Tunakutukuza kwa ajili ya madhabahu ya Moravian ambao pia Bwana imekuwa ni shuhuda katika muda huu. Tunakushukuru kwa ajili ya angels wanaofanya kazi. Baba, pia tunamweka mtumishi wako Bosco anaendelea na programu nyingine ya mbele. Mungu endelea kutupa jicho la pekee, jicho la usikivu, jicho ambalo Bwana unazidi kuamsha vitu vingi ndani yetu. Mafuta Mungu uliyomkusudia e Bwana yakazidi mwenyewe Mungu kupita. Na kushukuru kwa ajili ya kila mmoja mmoja pia aliyepata neema e Bwana kusikiliza. Maana neno nasema wana masikio hawasikii, na macho hawaoni. Roho Mtakatifu e Bwana, asante kwa ajili ya kaka huyu mzuri handsome, asante kwa ajili ya dada huyu mzuri beauty. Roho Mtakatifu e Bwana, ukazidi kupokea sifa na heshima na yale yaliyo mema e Bwana aliyoyania na kuyakusudia. Tunachojua mtendaji wako wa kazi hauna umbali katika ulimwengu wa roho, ukazidi kujidhihirisha sasa na mapenzi yako e Bwana. Zaidi ya yote, wajua masomo yao kila mmoja, wajua kozi zao, wajua vyuo wanavyovisoma e Bwana. Nimeweka katika jiji la Mbeya. Roho Mtakatifu, kwa muda huu ambao Bwana tuko mazingira haya, endelea mwenye Bwana kuamsha na kutuwasha na njani katika jina la Yesu.